Vinnie Baite, chocha za Vinnie Baite.
Jitayarishe kuandika.
Hiyo ni kweli.
Sasa
Sema.
Mm.
sikiza.
Mm.
Na hii ni story yenye nimeshuhudia na macho yangu.
Wewe.
Hiyo ni kweli, hiyo ni ushuhuda, hiyo ni kweli.
Last week nikienda Mombasa,
Mm. Hiyo ni kweli.
Wewe.
nilikuwa nimeenda kununua gari.
Mm.
Kufika Mombasa nikapata kuna mwizi ameshikwa Kawangware.
Mm. Hiyo ni kweli.
Ilikuwa Monday on a Tuesday evening.
Yes.
Story nakwambia ya ukweli.
Hiyo ni kweli.
Sasa ule mwizi watu walikuwa wanampiga mpaka by the time askari walikuwa wanakuja walipata cops.
Mm. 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 Hiyo ni tai chi.
Si mimi ndo nawaambia.
Aje sasa, lakini buda nikuulize, hapo umesema ulienda kuchukua gari Mombasa, si ndio?
Mm.
Eh.
Sasa wewe uko Mombasa ulifikaje Kawangware ukiona mwizi akipigwa?
Alifika.
Hii story ni yangu ama ni yako?
Si story ni yako.
Alifika.
Na si usikize.
Hiyo ni kweli.
Sasa tukiwa tu hapo,
Mm.
wale askari wakakuja.
Mm.
Lakini wakapata mwizi alikuwa na shangazi yake hapo.
Mm.
Sasa wakasema ndo hii kesi imalizwe, huyo shangazi awapatie ongo.
Mm. Mm. Eh.
Kumbe yule shangazi alikuwa anti corrupt. Haezi patia mtu ongo.
Hiyo ni kweli, hiyo ni chemistry.
Unanielewa mpaka hapo?
Hiyo ni chemistry, hiyo ni mambo ya PE.
Nakwambia hiyo kesi ilikuwa ngumu.
Mm.
Juu pesa zenye ziliibiwa ilikuwa ziliibiwa next week asubuhi.
Mm. Mm. Mm.
Wakauliza hizo pesa ziko wapi?
Mm. Eh.
Wakasema pesa ziliwekwa chini ya maji
Mm. Eh, eh, eh.
na haziwezi patikana.
Hiyo ni kweli.
Nikajiuliza haziwezi patikana aje na ni deep sea?
Mm. By the way, deep sea.
Si unaweza ona?
Eh.
Lakini buda mimi sijakata, lakini hapa
AkiliMtuWangu.
Huu ni nabii, huyu mtu ameona mbele.
pesa umeweka kwa maji. Na sio pesa italoa alafu ikue chakula ya samaki hata.
Haiwezi kuwa, haiwezi kuwa. Hiyo ni nutrition, haiwezi kuwa.
Umewahi ona samaki imekula pesa?
Haiwezi, hiyo ni nutrition, haiwezi kuwa.
Umewahi ona?
Haiwezi.
Hii akili yako usitumie Nairobi.
Asitumie.
Tafadhali.
Asitumie.
Sasa buda unaanza kunitusi sasa hivi, hiyo matusi
Andika hii itakusaidia.
Hiyo ni kweli.
sasa ni ya nani huku tena?
Mm.
Lakini nikitoka Mombasa nikielekea Kenya Nairobi,
Mm.
nikapitia mahali kulikuwa na wanyama.
Mm.
Nikakumbuka kitu moja.
Mm.
Kuna msanii mmoja Kenya hata aende wapi, hata aombe aji, haezi ingia mbinguni.
Mm. Hawezi.
Aje sasa?
Hawezi.
Ndovu ni kuu.
Hiyo point ni mzito.
Juu milango ya mbinguni ni nyembamba.
Hiyo point ni mzito, ni point ya kuandika.
Tunaelewana mpaka hapo?
Lakini buda kama ni huyu ndovu ni kusi, huyu ni binadamu na kuna ndovu msituni. Sasa ndovu ya msituni na ya
Hauwezi elewa.
Mm.
Na kama hauelewi, achana nayo.
Mm.
Tunaelewana mpaka hapo?
Point mzito haiwezi.
Kana flow.
Hiyo ni kweli.
Flow buda lakini.
Kana flow.
Hiyo ni kweli.
Nikiwa hapo hapo,
Hapo hapo.
jamaa mwingine akakuja.
Mm.
Akaniuliza, wewe unaweza cheza na kifaru?
Mm.
Wewe.
Mm.
Nikamwambia warai no.
Wa rhino.
Yeah, boy.
We.
I swear.
Hiyo nilisikia Game Park.
Usiwahi cheza na kifaru.
Hiyo ni soka.
Sasa buda, historia ya kifaru tena na pesa na maandio imetoka wapi?
Mm.
Imetoka.
Huyu ni mtu wa Game Park, Ranger.
Imetoka.
He.
Andika hiyo itakusaidia.
Hiyo ni kweli.
Lakini mimi husema Mungu akiumba dunia alipanga vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Si ndio?
Akapanga kila kitu ikuwe mahali pake.
Mm, kila kitu.
Lakini watu wanaharibu.
Wanaharibu.
Kama nani sasa?
Juu watu wanachimba choo kila mahali.
Mm.
Mungu alipanga ikuwe mahali fulani.
Mm.
Ukisikia kujisaidia, unaenda hapo.
Mm. Wapi?
Wapi?
Sahara.
Eh, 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 eh.
Tunaelewa? Tunaelewana mpaka hapo?
Nilisikia Harare.
Lakini buda nikuulize.
Hii mambo ya driving kama hauwezi elewa uachane nayo, sawa sawa?
Mm. Life.
Sijakataa buda, lakini wacha nikuulize.
Mm. Mm.
Hii mambo na Sahara na sio ni desert.
Mm. Hiyo ni kweli. By the way, ni kweli, hiyo ni desert.
Alafu
Sasa si choo inasaidia mtu kwa nyumba. Sasa desert na choo hiyo imetoka wapi?
Imetoka, imetoka.
imetoka. Ulikuwa unataka itoke wapi?
Huyu ni professor, huyu ni professor wa sanitation.
Wewe andika hii itakusaidia.
Hiyo ni ukweli.
Kitu kingine yenye serikali ya China na Kenya wameamua kufanya,
Lakini buda nikuulize before uendelee.
Mm.
ngoja nimalize story yangu.
Mm. Mm.
Ungekuwa unauliza maswali hivi ukiwa primary ungekuwa avant saa hii.
Hiyo ni kweli.
Saa hii ungekuwa engineer.
Alikuwa engineer.
Na lakini buda nikuulize,
Saa hii ona vitu unafanya.
Mm.
ulijuaje?
Kitu kingine nimeona serikali ya Kenya Inashikana na serikali ya China.
Mm.
Moja.
Wakenya wote wanyolewe hizi nywele za hapa juu.
Hizi nywele za hapa.
Ai, sasa tutakaa aje?
Ndio hata wakienda China wasikope.
Fatality.
Najua hii hauwezi elewa.
Eh.
Na kama hujaelewa, achana nayo.
Eh. Hiyo ni kweli.
Wewe andika hii itakusaidia ukiachwa na bibi yako.
Lazima inisaidie.
Sasa buda utasaidika na umeachwa hivyo.
Kitu kingine mimi husema Diamond ule mmoja wa Tanzania mwenye unajua.
Diamond mmoja. Simba.
Diamond Platnumz.
Platnumz.
Anafaa afungue kampuni ya marashi.
Kwa nini?
Kwa nini?
Juu already ako maarufu.
That was legitness.
Eh,
Tunaelewana mpaka hapo?
Maarufu.
Hiyo ni investment, hiyo ni investment.
Unajua mimi husema lazima utumie akili ndio upate moral lesson.
Hiyo ni mambo ya hiyo ni mambo ya perfume.
Tunaelewana mpaka hapo? Nataka niwaache na swali moja tu.
Tuache, tuache, tuache.
Tunaelewana mpaka hapo?
Lakini buda.
Nataka niwaache na swali ngapi?
Moja.
Moja.
Hiyo swali ndo sikumbuki.
Hiyo ni question tag.
It is finished. Stori za jaba, Vinnie Baite, mitandaoni kote Vinnie.